Taarifa kutoka mkoa wa Ruvuma inasema mtu atiwa mbaroni kwa kupotosha umma kuwa pilipili kichaa ni dawa ya COVID-19. Jeshi la polisi linamshikilia Ibrahim Peter mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dodoma akisomea shahada ya sayansi na biolojia. Anatuhumiwa kwa kuandika na kusambaza ujumbe wa kupotosha jamii kuhusiana na dawa ya COVID-19 katika makundi ya WhatsApp kwa kutumia simu yake ya mkononi. Miongoni mwa jumbe alizozisambaza ni kwamba dawa ya COVID-19 inatakiwa utwange pilipili kichaa sufuria moja, halafu uchanganya na maji vikombe 5 na kunywa kutwa mara 7 kwa muda wa siku 3, na siku ya 4 chuma upupu kisha jipake mwili mzima. Kamanda wa polisi mkoani humo ACP Simon Maigwa amesema mtuhumiwa amekamatwa katika kijiji cha Mnywele, wilaya ya Nyasa, na kitendo alichofanya ni upotoshaji. Taratibu zinakamilishwa ili aweze kufikishwa mahakamani. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutano notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.